Akiwa mkoani Kigoma kutembea miradi ya maji ambayo kwa asilimia kubwa imetekelezwa ipasavyo na wananchi kuanza kunufaika, amesimamishwa na wananchi hao ambao wanasema wanashangaa kuona maeneo mengine kero ikiwa imetatuliwa na wao wakiendelea kuteseka, hivyo kuiomba serikali kuharakisha utatuzi wake.
Waziri, sisi hapa tuna shida ya maji. Mpaka sasa hivi huu mradi una muda mrefu sana umefanyika. Tunalia maji yanakuja mara moja kwa wiki au hata yakija yanakuja kwa kuchuruzika. Angalia hapa tumetoa na koki, mageti mengine hamna, na pengine tulikuwa tunaomba hili hapa tusaidie mheshimiwa. Wake zetu wanashinda wanapigana hapa. Kuna wanawake wamekuja hapa saa 11 alfajiri hapa hajaondoka kwa ajili ya foleni.
Sisi kama wakina mama tuna kero nyingi kuhusu maji. Tunapata shida, tunaamka saa 9 usiku, tunakuja kupanga foleni, tunaacha familia imelala, watoto wanaamka wanaenda shule wanakosa hata maji ya kuoga. Tunafika hadi saa 7, saa 8 maji hayajatoka.
Kufuatia hali hiyo, Mheshimiwa Aweso akawaagiza ndani ya siku 30 tatizo hilo liwe limetatuliwa.
Mhandisi wa maji wa hapa yuko wapi? Bwana wewe utalala hapa hapa leo. Tunakwenda kuangalia mradi hapa, lakini huyu bwana urudi ukutane na hapa. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Na mtendaji. Na kukabidhi huyu bwana. Alale hapa, mweke utaratibu leo leo wa kuchimba, kwa sababu mabomba yapo. Ina maana ni swala tu la kuchimba mifereji. Ekeni utaratibu wa kuchimba mifereji kwa haraka. Ninawapa siku 30 tu maji wananchi wa Nyabibuye. Nakwambia tena.